Shikamoo mama.
Maraba.
Bosi za saizi.
Ongea shida yako iliyokuleta.
Huja subscribe, hakikisha una subscribe na unawasha alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mama, nimechoka kukaa peke yangu.
Sasa mimi nitaacha kazi ili nije kumlea mtoto?
Tambua mimi mwenyewe nina ofisi yangu, mume wangu.
Una uchungu na mtoto?
Shuleni unapenda kucheza mchezo gani?
Kucheza mpira, kukimbia.
Kuna mchezo mpya nataka nikufundishe, utakubali?
Mchezo gani?
Sitaki mama yako ajue wala baba yako, nataka iwe siri yako wewe mwenyewe.
Kumbuka, sapoti yako ndiyo mtaji wetu. Welcome Laana ya Mama. Subscribe, like, comment.
Achana habari zangu.
Samahani, niliongea na Angel, pia nikaja nikaongea na shangazi. Vile vile mama, nilienda hadi kwa meneja ili mradi nipate mimi kuongea na bosi ili kujua ni nini nilichomkosea hadi natolewa kazini mama. Kwa sababu nimepata nafasi hii ya kukutana leo na bosi pamoja na wewe upo. Nilitaka nimuulize bosi ni kosa gani nilichomkosea, labda kosa gani nililomkosea.
Hivi Chuga, unajitoa ufahamu eh? Una maana hujui ulichokifanya eh? Kwa hiyo hao wote ulioenda kuwaomba wamekusaidia nini?
Hawezi wakanisaidia chochote. Vile vile nyie na mimi kwa sasa hivi ni kama tuna uadui fulani hivi, kwa hiyo nilikuwa sipati njia ya kuja kukutana na nyie kama hivi. Ndio maana nikatumia watu hao waje waniombee nikutane na nyie mama.
Kwa hiyo ukishakutana na sisi ufanye nini?
Hebu ngoja mama nimuulize kitu kimoja. Hivi Chuga,
Naam bosi.
utu na mapenzi kipi chenye thamani kwako? Hivi mimi una ushahidi gani kama natembea na malaya wako? Ina maana umeshindwa kuthamini maisha tuliyoyaishi, umeamua kuchukua nafasi ya mkeo, sijui mchumba wako, sijui danga lako, ukaona bora uniue mimi ili wewe ubaki na huyo danga lako. Chuga, umeshindwa kukumbuka hata msingi wa maandiko ya Mabibilia au misahafu kwamba hakuna mwanamke anayechimba kaburi, mwanaume ndo anayechimba kaburi. Lakini wewe umethamini mwanamke kuliko mimi. Basi tuache bosi, tuje kwenye ukaka, ubinadamu. Mimi Chuga nakuzika, haina haja ya kunisikiliza zaidi. Nimekuambia ongea shida yako. Kama hiyo ni shida, basi kwangu mimi sio shida.
Chuga, Waswahili walisema hivi, usichezee kazi, chezea mshahara.
Vile vile wahenga wanasema ukitaka kujua umuhimu wa kalio, kalia kichwa. Kwa hiyo wewe, nashukuru kwako nimekalia kichwa, sababu nimekupa nafasi Chuga.
Nilikwambia kauli moja tu. Unataka usalama wako, urudi kazini na uwe na maisha mazuri. Mrudishie mwanangu macho yake. Bila hivyo hapa hakuna kazi. Hata usujudu hamna kazi. Alafu naomba hivi uondoke. Mlango ulioingilia ndio utakaotokea.
Mama ngoja.
Sitaki
Mama, hebu ngoja kwanza. Unamuondoaje haraka haraka hivi? Ngoja.
Mwanangu usihangaike, achana naye mwanangu, acha utapata kesi.
Ngoja kwanza.
Mwache! Mwache mwanangu.
Tamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba, sijitamani. Oh, oh. Yeah.
Merina, hivi bado hujafa?
Unaulizaje maiti ndani ya jeneza?
Kwa ina maana wewe hapo ulipo ni mufu.
Ndio jibu lake.
Hivi kilichokufanya utokee hapo mbele yangu ni nini? Bado unanifuatilia tu?
Sasa mbona unajishtukia? Mimi nilikuwa sikufuatilii wewe. Ila mara 10 hata tumekutana.
Mimi nawajua nyie, nyie wachawi nyie, hamuishiwi maneno.
Labda nikuulize kitu kimoja Chuga. Nia yako ilikuwa ni ya kumuua Kapipi?
Hivi we mwanamke, Labda nikuulize kitu. We Kapipi unamjuaje? Unamjua jua vipi labda? Kazini kwake upajui wala hujui wewe yeye Kapipi na mimi tupoje. Zaidi ya siku ile umetukuta unang'ang'ania juisi. Nitakuja nikuwekea mjusi wewe ufe wewe. Na una bahati. Yaani tiripu hii umeokoka? Tiripu hii hautookoka nakwambia, lazima nikutilie mjusi. Sasa nisikilize Melina. Sawa? Nisikie kwa masikio yote kama hivi. Weka sawa. Sasa kuanzia leo naungana na Shuu. Yaani yule Kapipi unayemtetea kila mara hivi, yaani namuua. Sawa, tena hizo taarifa zipeleke kuanzia yeye Kapipi, sio nani, kubaki shangazi tu mbwa nyie.
Da, Chuga, yani mpaka nakuonea huruma. Nilizani unaungana na mti mkavu, kumbe unaungana na mti mbichi. Huyo Shuu unayemjua wewe alikuwa anakupenda kutokana tu na pesa ambazo ulikuwa nazo. Ila kwa sasa hivi sidhani kama atakuwa anakupenda tena. Na huyo Shuu ambaye unasema kwamba utaungana naye, kamuulize kwamba Melina unamfahamu vipi. Nadhani wewe bado haujanijua, ila huyo Shuu ananijua vizuri sana, kwa sababu kabla ya wewe alikuwa ni yeye. Na wasikitikia mmemezesha uchawi bado watoto wa.
Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani? Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini.
Ina maana kuniambia nikuombee msamaha kwa kakaangu, kumbe kuhusu ukipofu wa kakaangu nao unahusika.
Hapana dadangu Angel, mimi sikufanya hivyo na wala mimi sio chanzo cha Kapipi kupofuka macho.
Usiniongeleshe kwa sauti ya kinafiki. We niambie kakaangu anaponaje? Maana Chuga, unajua nilikuwa nakuamini sana, kumbe nimekuja kugundua we ni nyoka.
Lakini mnaweza mkanizania hivyo, lakini sio kweli kabisa Angel. Mimi sio muhusika mwenyewe.
Je, na ahadi uliyomwahidi Shuu ya kumuua Kapipi ulikuwa sio wewe? Ina maana we ni panya unang'ata na kupuliza.
Hapana Angel, mimi siwezi kumroga bosi wangu. Na pia kama mimi nilikuwa na nia ya kumroga bosi wangu, nisingekuwa naendelea kuomba kazi.
Kaongee na mchawi mwenzako Shuu amponyeshe Kapipi. Pale Kapipi atakapopona ndio wewe utakaporudishwa kazini.
Angel, naomba basi unielewe Angel. Mimi sijahusika kumroga bosi wangu yale.
Hilo sio ombi. Naomba ufanye vile mama alivyokuambia kumponyesha Kapipi apone.
Na Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama.
Pita.
Mambo.
Chuga, hapa umefuata nini?
Shuu, nimekuja kwako, lengo langu ni wewe na mimi tupate kuongea vizuri na pia nikuelezee kitu kinachonisibu kwa sasa hivi.
Nilikwambia usinifuatilie. Leo kimekuleta nini hapa kazini kwangu?
Nahitaji usahau yote ya nyuma yaliyopita. Nahitaji sasa hivi tutengeneze ufalme mpya.
Matatizo yako mimi hayanihusu.
Shuu, naomba msamaha kutoka kwako kama nilikutukana, kukusema vibaya. Naomba nisamehe na usahau yote yaliyopita ya nyuma. Nahitaji wewe na mimi sasa hivi tuungane, tuiteketeze familia ya Kapipi, kwa sababu mimi sasa hivi si chochote wala si lolote kwao. Kwa hiyo nahitaji msaada wako Shuu. Nahitaji uniwezeshe uchawi, niende nikaimalize ile familia, niteketeze kabisa.
Nicheke kwanza. Bibi yangu mimi kalipa uchawi wa kwangu mimi kama mimi. Mimi nikikupa wewe nabaki na nini sasa?
Ukinipa uchawi mimi ndo utaishiwa Shuu. Najua wewe unaweza. Na pia kumbuka kabisa mimi nahitaji msaada kutoka kwako.
Naomba ufungue masikio na kunisikiliza.
Maana mimi na wewe mkataba tushamaliza. Alafu ulivyopiga hodi huko mimi nikajua mtu wa maana, kumbe ni wewe. Naomba baba, naomba. Sio tumeelewana? Ondoka. Nilipokupa kazi sijakupa mkataba. Na nilipokuachisha kazi pia sijakupa mkataba wote. Naomba ondoka. Na sitaki tena nikuone unakanyaga katika nyumba hii. Na sio hapa tu. Unaponiona uko napita, unione kama kituo cha polisi.
Lakini kumbuka Shuu, mi nakupenda na pia nakuhitaji. Ukiniambia sasa hivi nione hapa kama utuo, utakuwa unanikosea Shuu. Mapenzi yangu mbona inakuwa kwako kama shubiri.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi kitu gani na wewe? Mimi naacha kuwa na mapenzi na wewe, mtu maskini kama wewe. Naomba usiniharibie siku. Naomba uondoke.
Shuu, umaskini wangu na mapenzi yangu hayaingiliani kabisa Shuu. Kumbuka unayekuhitaji ni moyo, sio umaskini wangu. Afu pia Shuu, mbona sisi maskini mnapenda kutunyanyasa sana? Au kisa hatuna pesa ndo maana mnaamua kutuumiza nyoyo zetu?
Iwe pesa na isiwe pesa, kwako wewe hayakuhusu. Si tumeelewana?
Nitaendelea kukuwaza wewe, mbele yangu na nyuma yangu. Nitakutanguliza wewe kama msimamizi wangu wa mapenzi.
Wewe siku hizi ndio umeniambua mimi siku ile. Au unajisaulisha? Oh mchawi, sijui umelisishwa na bibi yako, sijui nini. Wewe yote ya nini? Na ukajua kama mimi unanipenda. Leo kipo wapi?
Ila
Sasa naomba ondoka.
okay, sawa Shuu, mimi nimekuelewa. Tafanya kama jinsi unavyosema.
Shu. Shu. Shu.
Yaani mimi nishazoea kuwatokea watu. Na wewe tena unakuja unanitokea ghafla ghafla. Ehe, niambie.
Nimekuja kukuambia tu na nimekuja kwa wema, si kishari. Achana na Kapipi, kwa maana mchezo wenu wote nimeshaujua. Nadhani unakumbuka maneno yangu hapo awali kwamba atatokea atakaye kuzidi wewe, na ndio mimi sasa.
Nikwambie mara ngapi uweze kunielewa? Kaa mbali na mimi. Alafu kuhusu huyo Kapipi, mimi mbona nina muda sana sijai kukutana na Kapipi.
Unachotakiwa kukifanya, ukae mbali na Kapipi. Na kingine, tegua mtego ulioutega kabla sijautegua mimi, kwa maana sishindwi. Sema tu nahitaji utegue wewe ambaye uliutega huo mtego. Nadhani umenielewa. Sikiliza Shu, huo uchawi wa kupewa na mababu zako, sisi wenzako tumerisishwa na upo ndani ya damu. Huwezi kunishinda mimi. Usishindane na mimi, utaumia.
Sasa tu nikwambie ukweli. Mimi sijalisishwa, yani unasema wewe kulisishwa sijui ndani ya damu. Mimi nimepewa mikoba na bibi yangu. Wewe unajua mikoba au unakuja tu? Alafu nikwambie kitu. Mimi ningetaka kumtegua Kapipi ningemtegua muda. Sema wewe tu jeuri yako.
Hiyo ni kauli yangu ya kwanza na ya mwisho. Kaa mbali na Kapipi pamoja na familia yake, la sivyo nitakufanya kitu kibaya.
Nikwambie tu ukweli, unaniharibia usingizi. Alafu muda huu ni wa kulala, sio mida ya kuanga. Wenzao tunawaangia wanaume, wewe unaangia wanawake wenzako, upate nini? Hebu niache bwana, nilale bwana. Kandomo kataniponza maana. Hebu nilalege. Alimwambia Chuga nimemkatalia hivi hivi. Afu tena asitokee.
Nimechoka kukaa peke yangu.
Sasa mimi nitaacha kazi ili nije kumlea mtoto?
Tambua mimi mwenyewe nina ofisi yangu mume wangu.
Una uchungu na mtoto?
Shuleni unapenda kucheza mchezo gani?
Kucheza mpira, kukimbia.
Kuna mchezo mpya nataka nikufundishe, utakubali?
Mchezo gani?
Sitaki mama yako ajue wala baba yako, nataka iwe siri yako wewe mwenyewe.
Hatujawahi kuwapoteza wale wanaotupa nafasi ya kutufuatilia. New Game ni projekti mpya ambayo ipo jikoni, yaani coming soon. Inahitaji support yako. Subscribe, like, comment. Kama wewe ni kipenzi cha tamthilia zetu, naamini utatoka na kitu. Tunaomba support yako. Kumbuka, support yako ndiyo mtaji wetu.